Kazi ya Morogoro imekwisha, sasa hivi wagosi wanakuja hapa. Najua Morogoro hapakuwa na kazi rahisi sana, lakini tumepata matokeo. Kwa hapa wagosi hapa tuhakikishe kwamba zinarudi zile.
Hapakuwa na kazi rahisi ndio, kwa sababu Mtibwa sio timu mbaya na walicheza kwa discipline pia
Yeah.
Na kwenye uwanja mbaya.
Kubwa sana.
na kwenye uwanja mbaya kwao sio uwanja mbaya kwa sababu sawa kwetu
Kwetu sisi sasa ule uwanja kama zizi la ng'ombe, rafiki yangu, anachezaje mpira?
Lakini umepata staili yake uwanja.
hauwezi kuwa uwanja wa mpira. Umeshapata haki yake,
Haki yake kwamba watarekebisha.
Hapo sawa.
ni sawa, lakini kitu kizuri timu yetu iperform vizuri, wachezaji walicheza vizuri kwenye standard ambayo mwalimu alikuwa amefanya nini, ameiset na kwa mazingira yale, yani hakukuwa na namna nyingine zaidi ya kucheza vile na kwa kiwango kile, huku ukilinda kwamba lazima upate pointi tatu.
Sawa sawa. Na kwa mazingira yale. Yes. Yes. Yeah. Upate point tatu, usiumie. Maana unaweza kaumia pale ukakaa msimu mzima. Uwanja ni kama vile shamba nini?
Mpira ukipigwa huku mtu anakutana nao.
Mtu anakutana na huko.
Unaenda unakutana nao upande wa pili, sasa kwa sio mpira tena.
Yeah, muhimu zaidi ni kwamba tulipata pointi tatu na sisi kama sisi tunahakikisha kwamba tunarejea sasa kwenye uwanja ambao ni uwanja rafiki kwa mpira wa miguu.
Yeah, kwa hiyo Uwanja rafiki.
Kwa hiyo hapa ni kurejesha dozi. Hapa ni kurejesha dozi, tupate pointi tatu, tusonge mbele.
Kwa maana dozi, kwa maana gani? Coast sio kwamba kwanza wamepoteza mechi karibuni zote.
Wameshinda juzi goli la
Wameshinda.
Wameshinda juzi.
kujifunga yani.
Hebu rudia, wamefanyaje?
Yaani juzi wameshinda kwa goli la kujifunga jamaa.
Kwa wamezawadiwa goli.
Wapinzani wao ndio wamejifunga, sio wame.
Yaani wao kwenye goli pale wanaweza kukuta wafungaji wao tuseme Coast hawana goli ambalo wamefunga wenyewe.
Lakini sisi hatujawahi kuwa na mechi ya kuhofia kwa Coast hata siku moja.
Kabisa.
Kosa tutahofia nini sasa?
Sidhani.
Tutahofia nini?
Yaani wawe kwao, wawe Tanga sio kwao, wawe Tanga, wawe Dar es Salaam hatuna.
Tena kama kule Tanga wamejifunga moja, basi hapo wanajifunga mengi.
Anasema wao walipata goli la kujifunga.
Wao ndio wamepata faida ya mpinzani wao kujifunga.
Mtu alijifunga.
Mpinzani wao kujifunga, sasa watakuja kujifunga wao huku.
Mimi nafikiri mara ya mwisho tumecheza nao hapa ulikuwa mwanzoni mwa ligi, kwa mechi ya pili au ya tatu.
Kabisa.
Tuliwafunga goli moja la Abdulaziz Makame. Lakini tulicheza nao mechi ya kirafiki tena hapa, tukawafunga tatu wakati wa ule wa Mkwasa. Nafikiri mara ni kawaida.
Lakini sisi kuwafunga kosi kawaida yetu.
Ni kawaida ndio.
Yaani kawaida tu.
Ila sasa
Cha msingi ni kurudisha dozi.
Dozi kama ile 8 ile.
Zile nane zile.
Maanake hiyo ndio kitu ambacho natakiwa kuandikwa.
Zile nane.
Lakini mwisho wa siku uchezaji mzuri kwenye uwanja mzuri ndio matokeo mazuri.
Sawa sawa.
Mimi sikuwa na shaka kabisa na namna ambavyo first 11 yetu ilicheza kwenye mchezo wa kwanza. Karinyo alicheza kwenye kiwango chake, alicheza uwanja unajua, Mkuu alicheza kwenye kiwango chake, Lamine Moro ameweza kufunga tena goli la pili. Nadhani sasa hivi ndio beki mwenye goli nyingi, si ndio?
Ni goli nyingi ya.
Kwa hiyo thamani yake inaendelea kuonekana na inaendelea kupanda juu.
Yeah, kwa sababu anatupa faida nyuma kwenye ulinzi, anatupa faida mbele kwenye kufunga.
Kwenye mashambulizi.
Kwa sababu wao hizi timu pinzani mara nyingi zinawakamia sana strikers. Yeah, yaani hata kwenye market unaona
Yes.
Unaona hata Sapongo alivyokuwa anamkamia wale, anamkanyaga akiwa hana mpira au anamparura machoni.
kuna jamaa kamparua machoni, yaani wewe kabisa.
Yaani ulikuwa mpira fulani wa ovyo ovyo tu, sijui mpira wa namna gani. Mimi nadhani kuna sehemu walikuwa wamefeli Mtibwa, kwa maana kwamba waliamini kwenye kufanya fouls nyingi itawapa wao ahueni ya kutokufungwa magoli mengi, lakini wakasahau kwamba sisi tuna wachezaji ambao wana uwezo wa kupiga sana hizo set pieces.
Yeah. Ndio. Wana uwezo. Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku tutoe tahadhari kwa Coast.
Yeah. Tumejiandaaje nje ya uwanja?
Nje ya uwanja tuko sawa sawa kwa sababu
Alafu wengine wasio nje ya uwanja. Yaani logistically kama hapa ofisini tunafanyaje huku ndani?
Jamaa watakuwa wameshtuka kusikia nje ya uwanja.
Logistics zimekubali. Si ndo zao, wengine hao ndo zao kufanya mambo ya nje ya uwanja. Sasa nje ya uwanja kwa maana timu
Kabisa.
yes, nje ya uwanja kwanza kikubwa ni timu.
ime logistics iko Avic Town.
Yeah, timu inapokuwa katika mazingira bora, wachezaji wako relaxed, wako happy, huko ndio kujiandaa kukubwa. Sababu nje ya uwanja unaandaa timu, tunataka kuandaa kina nani nje ya uwanja?
Kabisa. Kabisa. Kwa sababu wanaocheza ni wale ambao wanakuja
Timu iko vizuri. Wale
Ndio wanaangalia.
kuangalia.
wanakuja kama yuko unaona Lamine ameongeza maisha yake Yanga, yuko very happy.
Yes.
Kwa hiyo hicho ndio jambo la msingi, na akasema Kamili alininong'oneza jana kwamba atatupia nyingi mbili nitakona.
Atafunga goli mbili.
Na mimi jana akanipa siri akasema bana, unajua hapo ofisini mambo mnavyoendesha sisi wenyewe tunafurahi. Ila tunataka tuwafurahishe zaidi. Unajua mimi ninavyocheza na Carlinhos watu hawaelewi, lakini kuna kitu ambacho watakuja kukielewa baada ya msimu.
Na ile sio kwamba ngoja hapo hapo kwanza, na ile sio wanachofanya, sio kwamba
Nitakapokuwa na kiatu cha dhahabu.
Sio bahati mbaya.
wanabahatisha.
Yes.
Ile wana train. Yaani Carlinhos hapo anakupiga anajua kwenye njia hii kuna Lamine, kwenye njia hii kuna Mukoko, kwenye njia hii
Na hapo kuna Mwamnyeto.
Kuna huku kuna Sapong.
kuna Bakari. Yes, kwa hiyo anakuwa anajua kabisa huu mpira unakwenda lazima fulani ataukuta pale. Sio kama wanabahatisha.
Vitu havitokei tu, vitu kama vile vinatokeaje sasa? Yaani unaweza ukabadilisha vipi kitu kama kile?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ni kitu ambacho wanafanya, wana train, wanafanya mazoezi.
Sasa kama katika uwanja kama ule kule imepigwa na ikakubali, mimi nakwambia hapa watu waje.
Na mimi nadhani watu waanze kurelax. Unaona watu, oh, timu haichezi mpira. Kuna vipropaganda fulani vinaanzishwa eti timu haichezi mpira, sijui timu haifanye nini.
Sasa wanacheza netball mule kama sio mpira wanacheza.
Unaona sasa nasema watu wa relax, tunapata pointi 3 na
Watu
Watu
timu
watulie, tunapata point 3, mwalimu aendelea kutengeneza timu.
watulie.
Kama ulivyosema juzi ile ulisema wiki iliyopita, wachezaji ni wageni. Mwalimu amekuja kwenye muda ambao tayari
mgeni.
Yeah.
hatukupata pre-season ya kutosha. Anajaribu kuijenga timu wakati tuko kwenye mashindano.
Kwenye mashindano.
Kwa hiyo si jambo rahisi, ni kazi ngumu, lakini tumpongeze kwa sababu anaendelea kutengeneza timu na timu imepata matokeo.
Yeah. Haje? Sio kazi ngumu, nao watu wanajua, sio wanataka kuleta pressure tu hapa.
Mwaka huu sisi tunahitaji ubingwa, ubingwa wetu wa 28 huko mwaka huu, hatuna namna nyingine.
Hakuna namna.
Hilo watu lazima wakubali.
Hakuna namna.
Hebu kwanza sasa tusikilize. Hebu sikilizeni. Shida watu wameanza kuleta shida sasa hivi. Oh, ugomvi, ugomvi. Mpira unataka discipline. Mtu unapoingia uwanjani kwa ajili ya kusupport timu yako, unapoingia uwanjani kushangilia mpira, shangilia mpira.
Acha mambo mengine mengine.
Mambo mengine ya nini? Taratibu za kibinadamu zina mipaka yake. Unapoamua kuwa mshabiki, kuwa mshabiki, lakini sio
Sio mgomvi.
Sio mwanaharakati tena, sijui na nini, yeah.
sio tu mwanaharakati, sio mgomvi na sio mtu wa kashfa.
Sio mgomvi. Wewe unajua kabisa katika taratibu zetu na mazoea yetu ya Kitanzania, kila tunapoona katika nchi hii kuna upande wa Yanga, upande wa Simba. Hata kwenye uwanja wetu hapa kuna upande wa Yanga, upande wa Simba. Sasa wewe na jezi zako za upande wa pili unaenda ukaa kwa mashabiki wa Yanga tena ukiwa dhihaki. Hata hapo ni sasa na kutia chumvi kwenye kidonda. Ule haiwezekani, mtu lazima ata react.
Usitegemee utapata jambo zuri.
Jambo la muhimu ni kwamba tunaendelea kuambia watu wetu tuendelee kuwa wavumilivu na wastaarabu,
Wastaarabu.
Wavumilivu na wastaarabu.
lakini pia tuwaambie wa upande wa pili, tunapokwenda kushangilia mpira popote pale tunapoifuata klabu, sawa, lazima tujue misingi ya uungwana na ustaarabu katika kushangilia mpira, kwa sababu hiyo ndio itakuwa jambo la msingi, na haya yote haya wala hatutazungumza.
Ndio jambo la msingi sana.
Tutakuwa tukienda pale tunashangilia kama tutakapokuwa tunashangilia kesho kutwa dhidi ya Costa, tutashangilia kwa amani na furaha kabisa, tunampiga mtu pale, tunachukua pointi 3, tunasonga.
Alafu mwisho wa siku mimi nikwambie ukweli, mpira haujawahi kuwa sehemu ya dharau. Yaani ule mpira wenyewe kwanza unatakiwa uheshimiwe.
Uheshimiwe.
Sasa sisi watu tunashindwa vipi kuheshimiana?
Ni kweli kabisa. Hilo ndio jambo la msingi. Hilo lazima ndio jambo la msingi. Watu tuheshimiane.
Kabisa.
Yeah.
Mpira wenyewe unaheshimiwa, una heshima zake, na ndio maana ukiukosea mpira unapewa adhabu.
Ndio.
Kuna jamaa ya kupiga penalti kwa kisigino, unakumbuka? FIFA wakamwadhibu. Sasa bana, huyu jamaa ameudharau mpira.
Sasa unakuja alafu pale watu wameacha shughuli zao, watu wana akili zao, kulikuwa kuna mkuu wa mkoa pale, yani viongozi wa kiserikali wale walikuwepo. Huwezi kuleta mambo ya hovyo hovyo.
Kabisa.
Sehemu za hovyo hovyo zinajulikana, nenda kafanye sehemu hovyo hovyo kwenye sehemu za hovyo hovyo.
Kabisa.
Ukija kwenye mpira kuna watu wastaarabu, ndio maana kile kitu kina kanuni zake na sheria zake. Heshimu, kuwa mstaarabu.
Na ndio maana tukasema okay, pale VIP tulikuwa tumekaa na mashabiki wa Simba na wamevaa jezi. Kuna mtu alipigwa au alishikwa shati.
Hamna.
Na walikuwa Mtibwa akikosa goli wanainuka wanashangilia.
Hakupigwa.
Wanashangilia.
Umeona? Wanashangilia kabisa, afu tunawaambia kaeni jamani, sio zamu yenu,
Kabisa.
Tulieni.
tulieni.
Kabisa.
Tukawatuliza na goli moja na mpaka mwisho wa mchezo tunapeana mikono, watu wanaondoka. Kwa sababu ni swala la ustaarabu na kuheshimu taratibu. Kwa hiyo ukiona kuna sehemu kumetokea tatizo, basi lazima kuna tatizo pale inabidi litatuliwe.
Sahihi, sahihi. Yeah, kwa sababu mtu hawezi kureact tu hivi hivi, lazima atakuwa amechokozwa.
Brother, Simba na Yanga watabakia kwa watani wa jadi au ni watani wa jadi pase. Kulazimisha wawe maadui kwa sababu ya faida ya mtu mmoja au watu kikundi cha watu fulani sio sawa sawa.
Na hilo jambo inabidi likemewe sana, kwa sababu haya tunaona sasa hivi ni matokeo ya mambo ambayo yanaendelea.
Kabisa. Tena sio yameibuka sasa hivi, yameanza muda kidogo kidogo.
Yeah, ni kweli.
Ndo yale, ndo maana unasikia kwamba Bumbuli mpole hazungumzi.
Kidogo kidogo.
Sasa wanataka labda tuzungumze vile ili sasa si itakuwa uwanja wa vita.
Bumbuli nani mwingine yuko sehemu anafanya kazi kwa mujibu wa taratibu zake za kazi. Hakuna mtu anaingia kwenye kazi kwa ajili ya kushindana na mtu wala
Na mtu yes.
Exactly.
kujibizana na mtu ili kusaidie nini?
Ni kusaidia nini sasa?
Hakuna maana yote, kwa sababu unachokibeba ni ile taasisi ambayo unafanya kazi.
Yeah.
Mwisho.
Alafu tabia ya mtu siku zote iko hivyo hivyo. Wewe mtu huwezi kubadilika sasa hivi ukawa mwehu.
Yaani kama ni mstaarabu na mweledi utaendelea kuwa hivyo hivyo tu.
Haiwezekani. Hivyo ndio utakuwa mstaarabu
Katika mazingira
Yaani yeah, of course.
siku zote.
yote utabaki kuwa mstaarabu na mweledi.
Moja kwa moja.
Basi.
Kabisa kabisa.
Lakini kama ni mwehu utaendelea kuwa mwehu tu, hata upelekwe Ikulu unaweza ukawa mwehu tu.
Kabisa.
Unapewa kazi ya maana, unafanya unaita vitu vya ovyo.
Vitu vya ovyo.
Bana, vipi Juma Mahadhi?
Juma Mahadhi yuko vizuri. Yuko vizuri, tulikuwa naye Morogoro na hata leo nimezungumza naye kambini. Yuko sawa sawa. Faridi yuko sawa sawa. Faruku amekwisha rudi, amekuwa vizuri. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri na naamini Juma atakapoanza kupata nafasi tutamuona Juma yule ambaye tulimsajili kutoka Coastal Union na akacheza akiwa na TP Mazembe.
Kutoka Coast.
Na ningefurahi kama atapewa nafasi dhidi ya Coastal Union ili watu tuanze kumuona kwenye ligi baada ya miaka miwili akiwa na timu yake ya zamani.
Yeah.
Bado ana kitu hivi, si ndio?
Jamaa yuko vizuri, yuko very talented, yeah.
Ni talented, bado ana kitu kikubwa sana cha kufanya kwenye Young Africans.
Yuko very talented. Yeah.
Hasa hasa ukiangalia namna ambavyo wana Yanga, si tu mashabiki, hata uongozi bado una imani naye, bado una matumaini naye.
Una imani naye kubwa, una imani naye kubwa.
Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna shaka ya pembeni na kipaji chake.
Hapana. Yeye tu a relax kama ulivyosema, afanye mazoezi, atapata nafasi yake kwa sababu kile kipaji wanasema kama kuendesha basikeli, ukijua unajua.
Yeah.
Ukijua unajua.
Ukijua unajua.
Lakini mwisho wa siku haya yote tunafanya fanya hapa, tuwapige Coast 5 8 8 tarehe 18 bwana.
Tuna jambo letu pale. Watu wanahofia hiyo.
Wanahofia sana.
Watu wanahofia sana hiyo.
Wanahofia sana.
Sawa.
Kuna mtu pale watu wataenda kuangalia nani cheti chake cha kuzaliwa. Tarehe 18, wewe subiri tu.
Cheti cha
Cheti cha kuzaliwa kitaletwa bwana, wewe tuambie bwana.
Au hiyo kanisa cha kuzaliwa kana kazi gani? Kuonyesha kama ulizaliwa kweli au